Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani bana kutoa kauli ambayo imeonekana na utata mkubwa sana kwa hiyo kijamii, kuonekana kwamba kama vile amewajibu raia pamoja na mashabiki ambao wanataka yeye arudi Tanzania, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba siku ya jana bwana raia kutoka Tanzania waliandamana katika zima la kumtaka mwanadada Mange Kimambi bwana arejee Tanzania, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa ni mtu ambaye akichafua viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiwachafua wasanii kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia kipato. Sasa imeonekana kwamba kama vile mashabiki pamoja na hawa raia bana kama vile wamechoshwa na mwanadada huyu mpaka kufikia hatua kusema kwamba wanamhitaji mwanadada Mange Kimambi bwana arudi Tanzania ili waweze kumfikisha mahakamani aweze kujibu mashtaka ambayo yanamkabili juu ya haya ambayo anayafanya kwa mitandao ya kijamii kudhalilisha wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Ni kitu ambacho for sure kilitrend sana siku ya jana na watu kusema kwamba ni kweli bwana, inatakiwa sasa ifike wakati mwanadada Mange Kimambi aone ya kwamba haya ambayo anayafanya sio mambo mazuri. Kiukweli watu wengi wamemchoka juu ya haya ambayo anayafanya, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizalisha baadhi ya watu. Lakini kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya wasanii kuzungumza mambo mengi juu ya mwanadada huyu, kusema ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama vile ana laana ya babake mzazi, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba alitoka kimahusiano na babake na ndio maana akazaa mtoto mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Boki, kwa maana kwamba mtoto wake wa kwanza mwanadada Mange Kimambi alizaa na babake mzazi. Haya yote yalikuwa tu ni maswala ambayo wameyatengeneza baadhi ya wasanii ili kumrushia maneno mwanadada Mange Kimambi, naye pia ionekane ya kwamba haya ambayo anayafanya mtandao wa kijamii ya kwamba sio mambo mazuri. Lakini amekuwa ni mtu ambaye kama vile sikio la kufa, kila ambacho anafanyiwa na baadhi ya watu ambao wanamchukia amekuwa kwake kama vile wanampamba moto hivi na kutengeneza mazingira ya kuendelea kuzungumza mtandao wa kijamii, kwa sababu alishawahi kuposti kusema kwamba yeye hawezi kuogopa chochote, kwa maana kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja na hana mtu ambaye anamuogopa zaidi ya Mungu, kwa maana kwamba kama alimshindwa enzi zile za Magu basi ni ngumu sana kumpata enzi hizi bwana. Kitu ambacho kilizua mijadala mingi sana baada ya kuzungumza kauli kama hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao hivi sasa anautumia kwa jina hilo la Mange. Na ikumbuke kwamba akaunti yake ya mwanzo kabisa mwanadada Mange Kimambi yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bwana ilipotezwa na Instagram wenyewe, na hii ni kutokana na ripoti ambazo alikuwa anapata juu ya mashabiki ambao wamekuwa wakichukizwa juu ya mambo ambayo anayafanya kupelekea kupoteza kwa akaunti yake hii ya Instagram bana, ambayo ilikuwa na wafuasi hawa ambao nimekutajia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba ni zaidi ya wafuasi milioni 7.7 mwanadada Mange Kimambi aliwapoteza juu ya mambo yake ambayo anayafanya kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo anaonekana kwamba mambo ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi kiukweli yamekuwa yakiwachukiza baadhi ya watu, especially hapa nchini kwetu Tanzania, kumwambia kwamba ametokea Tanzania, amekimbilia huko Marekani, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiichafua Tanzania huku anashindwa kuelewa ya kwamba fadhila ambazo Tanzania ilitoa kwa ajili yake katika swala zima la kumfanya yeye kuondoka hapa Tanzania kwenda Marekani, isingekuwa Tanzania na viongozi wetu watukufu hapa Tanzania, yeye Mange Kimambi asingeweza kwenda huko Marekani. Lakini hayo yote amekuwa hakuyaona, anatengeneza tu mazingira ya kuona kwamba pesa ambazo anapata kama vile zinamtia kiburi, anasahau ya kwamba akifa atarudishwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mambo yote ya mwanadada Mange Kimambi yanaonekana kwamba kama vile hayaoni. Sasa baada ya yote bana, tuliona siku ya jana kama nilivyokuambia hapo mpenzi wangu wa media, baadhi ya raia hapa nchini Tanzania bana waliandamana kuomba uongozi ambao unasimamia masuala ya uhamiaji ili mwanadada Mange Kimambi bwana arejee Tanzania kujibu mashtaka haya ambayo yanamkabili mwanadada huyu bwana katika swala zima la kuweza kuidhalilisha serikali pamoja na wasanii mbalimbali kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba amekutwa na tuhuma za kutumia vibaya mitandao ya kijamii katika swala zima la kudhalilisha baadhi ya watu, lakini vile vile kusambaza phonologic, kwa maana kwamba picha ambazo zisizostahili, zisizo na maudhui kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi ukweli ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye mambo ambayo anafanya hayapendezwi na kila mtu hapa nchini kwetu Tanzania. Ndio maana wamekuwa ni watu ambao wakimrushia maneno mwanadada huyu ili aweze kurejea Tanzania, ili aweze kupatiwa stahiki zake ambazo inahitajika yeye apate kutokana na mambo ambayo anayafanya bwana. Kwa hiyo baada ya yote kuenea kutoka kijamii bwana, kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi wa Instagram ambao wenye wafuasi zaidi ya milioni 1.2 wa sasa hivi, ukiachana ule ambao Umefutwa na Instagram. Amefunguka kusema kwamba hiki ambacho kinazungumzwa ni kwamba anakisikia na anaona wale ambao wanazungumza, lakini ukweli ni kwamba sidhani kama Marekani wataweza kuruhusu Mange Kimambi kurudi hapa Tanzania, kwa maana kwamba wanafahamu ya kwamba Mange Kimambi endapo kama atarudi Tanzania ataenda kupotea. Sasa kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba ni ngumu sana yeye kurudi Tanzania, na kusema kwamba hana mtu ambaye anamuogopa, na kudai ya kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, ataendelea kusambaza udaku kila siku, na kudai ya kwamba yale ambayo wanayaona kutoka jamii, special video ambazo anasambaza za wasanii wao, hawa wasanii ndio wamekuwa wakimuuzia hizi video mwanadada Mange Kimambi ili waweze kuposti, ili wao waweze kujipatia kipato. Ndio maana alishaandika kusema kwamba walete umbea, yeye anaununua. Sasa anashangaa kwa nini wamekuwa ni watu ambao wakimzungumzia vibaya kwa kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini sasa zima la kuongelea juu ya viongozi kiukweli, hapa inaonekana kwamba kama vile amefanya makosa na kuwataka radhi wale wote ambao wanamzungumzia kwa mtandao ya kijamii, kusema kwamba inabidi aombe radhi juu ya haya ambayo akiwa amezungumza kwa kijamii, kuwadhalilisha viongozi wa serikali. Na kiukweli imeonekana kama vile anatii sheria kutengeneza mazingira ya kuwataka radhi viongozi wa serikali. Lakini kwa upande wa wasanii bwana, amesema kwamba hawa wasanii wao wenyewe ndio wamekuwa wakimuuzia hizo video ili aweze kuposti kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Kwa hiyo haoni kosa ambalo yeye amelifanya, ni kitu ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi na kuwataka watu watulie, kusema kwamba yeye ni ngumu sana kurudi Tanzania. Lakini kwa upande wa wasanii ya kwamba yeye amekuwa akipokea hizo video kutoka wasanii wao wenyewe ili waweze kuziposti ili aweze kujipatia kipato bwana, kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza juu ya haya ambayo yanamkabili kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile anavaa ngozi ya chui, I mean ya kondoo wakati yeye chui, kusema kwamba wasanii wamekuwa wakimuuzia hizi video ili aweze kuziposti kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi app ili aweze kujipatia kipato. Nadhani kwamba ni kweli hawa wasanii wamekuwa ni watu ambao wakimuuzia mwanadada Mange Kimambi hizi video ili aweze kuposti kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo juu haya ambayo yanaendelea. Drop ya comment hapo chini, tutapitana na video. I hope enjoy mtapofikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali za kuna trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi bana kwa kubonyeza na subscribe, pia za notification, kubonyeza alama kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.